Nini mbaya bro? Eh? Nini mbaya? Obinna. Obinna.
Stop it!
Ah, siogopi sasa nimeamua. Wacha nikwambie hii kitu.
Kujeni, kujeni, maanake huyu mtu mimi namcontrol mimi.
Nafikiria hii kitu ukipatiana nini, ukipatia shetani nafasi.
Eh, bana, hapana hii kitu bana.
Siogopi sasa nimeamua.
Mimi mwenyewe ndio namcontrol mimi. Haezi enda mahali ndio naambia.
God is everything. God is everything.
Sasa fanya aje basi, rudisha hiyo chupa hapo chini. Rudisha huko chini.
Irudishe huko chini bro.
Please tu mimi naomba tu.
Sasa basi acha nikarudisha hapa chini vile mmesema.
Sasa.
Maanake kana ubaya hapa.
Ah, hapo tunaweza kaa sasa tuendelee na story.
Mimi naka control mimi.
Eh. We. So ina maana wako wameachana na brother yangu, si ndio?
Obinna.
Brother yake Shadi.
Unasikia anasema mtu wa pili kwa attack ni nani brother yangu?
Yeah. Lakini kile ambacho nataka kuwashua mafans, Shadi na Richo atakuwa sawa. Yeah, nilisema jana ya unyamazifu wangu sio ati mimi nimesarenda basi, hamna. Nile nilisema mkono ni mmoja lakini majukumu ni mingi. Mi yuko hapa basi nishughulikie Richi. Mi yuko hapa basi nishughulikie Shadi. Mimi tu huyo huyo huyo. Ning'ang'ana basi na majukumu yangu ya kimaisha.
Sasa nikuulize, maana hii chupa mimi nimeona ni ya glass, ikianguka chini maybe kibahati mbaya ipasuke.
Yeah. Haiwezi pasuka.
Hmm?
Ushaona mayai ya kiuganga? Kuna ile ambayo unaweza gonga chini haipasuki. Kuna ile ambayo unaweza iweka hivi, sima mayai izungukange, ukishaweka hivi basi itasimama stagnant, ambayo inazunguka.
Kitu kinaniguza miguu.
Sasa hata sasa kitu niguze mimi.
Msiwe na shaka basi nimesha kafungia hapa.
Mm.
Hapo kaka hizi toka hapa. Sio na shaka. Maana walinidharau basi.
Mm.
Kwenda kutoa hiyo sauti.
Mm.
Basi mimi sema nitapandisha gia.
Mm.
Ndang'ang'ana mimi kivyangu.
Mhm.
Mimi niko tu sure mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Venye sasa tumekaa hapa kama sisi ni wanaume na tumeogopa hivyo. Hata kama Trisha angekuwa pale angekaa.
Mm.
Angeenda mbio zingine sana.
Trish hapa mimi nimwambie kwanza kwa hizi akae kando kidogo juu ni mwoga.
Walai hapa angekaa.
Naelewa.
Mm.
Yuko mwoga kabisa.
Alafu pia nilisikia kwamba wanawake hawafai kukaribia hizi vitu like haifai.
Anakabiliaje na mwanamke ndio yuko ndani?
Mm. Mm.
Mwanamke ndio yuko ndani basi atakaribiaje hapo?
Haifai hivyo.
Hafai.
So bro,
Maana itamuaffect yeye.
mimi ningependa kuuliza huyo Conny akiwa hapo ndani, mtamweka hapo milele juu na kuna uwezekano mtu akiwekwa hapo ndani anaweza kufa.
Atakufaje?
Na maybe kukula.
Mhm.
Atakufaje?
Atakuwa anakula vipi sasa?
Kukula vipi sasa?
Ushakontroliwa wewe.
Kama usishai control you.
Sijai kontroliwa. Nimai kontroliwa na Sali kitambo. Hapo nyuma ndio akanipea.
Ulikuwa unakula.
Si nilikuwa namkula yani.
Sasa ni hivyo basi.
Sasa inakwambia alikuwa ananicontrol but sasa
Ulifunzaje unamkula? Sasa si ni hivyo basi pia yeye.
Sasa yeye anakuliwa aje?
Najua vile nitamtreat huyu.
Wewe unamtreat.
Si ati namtreat kimapenzi nini?
Oh.
Maana mimi siwezi najihusisha na hii.
Yeah.
So wacha niulize, saa hii tukijaribu kutafuta Conny kwingine hatuwezi tukampata.
Utampata wapi? Na yuko hapa.
So ako nini? Amepotea.
Kakoni utakapata wapi na kako hapa ndani? Sasa hivi sio koni hata.
So what if watakuwa wakianza kumtafuta waseme tumeona Obinna umeweka ndani ya chupa tunamtaka mtu wetu.
Wanitafute, maana kama ndio nataka kujua.
Mm.
Mimi bro, acha nikwambie tu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapa mimi na sisi tunaficha, tuseme tu mbele ya kamera. Na kama wazazi wako ni wanaona, sasa hata wakikuja waseme eti wanataka watoto wao warudi sawa, eh?
Mm.
Wapige hata faini hata kama ni ya milioni 10.
Mimi sihitaji pesa za mtu bro.
Juu sikiza bro, unajua pesa yenye unatumia ni mingi pia.
Kile kingine ni mingi naelewa.
Alafu pia ni vitu zenyu wamekataa nazo. Unaona?
Naelewa, lakini mimi sihitaji pesa za mtu kabisa.
Mm.
Na wewe na nyinyi mnajua na mnaelewa.
So wao kitu nataka, yeah.
Hamna siku mimi nitaidaisha mtu pesa ama nini.
Ulikataa, ulisema by the way kitu nataka ni documents peke yake, wakurudishie documents
Ulikataa pesa.
Hamna.
zako.
Unaona?
Yeah.
So kile ambacho mimi nitawaambia ni namfunza huyu msichana basi, maana ni wengi sana. Ni wengi sana wanapitia ile LEVYNE TV. Kuna kile ambacho kinatendeka. Basi ukiona kile ambacho kinatendeka, hata pia akiwa kwa hizi tabia za Sali, asema basi mimi kuisha. Siku zangu zinahesabika. Elewa.
Mm.
Hii kitu inafundisha watu wengi sana huko nje.
Japo ni changamoto inatutendekea sisi, maanake mafans wengine hawezi elewa kile ambacho mimi napitia, hawezi, ila nitaongea kwa uchungu. Hawezi elewa mimi kile ambacho napitia tena. Hawezi. Saa zingine najipata nalia. Ndio nitaropoka basi kwa kamera. Saa zingine najipata nalia. Maanake naona kama maisha inakuwa ngumu, lakini ni mimi tu, hamna mwingine wa kunisaidia. Kwanza kabisa wazazi wangu wangekuwa wanafuatilia vitu za social media, mimi ningetafutwa mbaya sana. Lakini ile nang'ang'ania ile mali yangu, ndio vitu zangu basi zirudi, na sio vitu zangu tu, furaha yangu basi ule mama. Ule mama ambaye alichukuliwa pesa zake shilingi zake, hizo pesa zake za ameng'ang'ana basi ametoka jasho.
Baadaye nitamtafuta. Yeah.
Mama ameng'ang'ana kubeba basi maboga, elewa?
Yeah.
Huyo ndio mama ananifanya mimi nafanya hizi vitu mingi. Huyo mama.
So hiyo ni yako utaibeba tena.
Huyu naenda naye, maanake siwezi kuachia.
Na mimi sitaki.
Mwachie hapa Levyne hapa.
Wewe.
Siwezi muachia. Mimi naenda naye.
So guys, mimi naona acha tumalizie hapa. Ramsey, na la mwisho tukimalizia.
Mimi neno la mwisho tu ni niseme tu like Obinna, wewe ndio naachia neno la mwisho. Niseme tu bro, usilegeze kamba. Kaza kabisa. Finya wao kitovu. Usiachilie bro.
Alafu
Tumepitia mengi tu tukiumia. Pia wacha wapitie hiyo yenye tumepitia.
sasa naelewa bro. Alafu kile ambacho mimi nitaambia mafans wangu, ya najua kuna wengine ambayo wananikejeli kabisa. Mimi si ule mtu watu nikiona basi comment yako kukejeli siwezi like. Mi like bro. Maanake kwa hii dunia kuna challenges mingi. Kwenda rafiki yako akawa tu leo, kesho yake basi akawa adui yako. Huwezi jua. Alafu mimi kile kitu ambacho naambianga watu, hii maisha kama hii dunia ambayo tunasema ni duara, huzunguka. Maanake nasemanga your current situation now.
Bro, hiyo chupa imeanza kusonga kwenda kando, ni kama inataka kuanguka.
Yuko ndani, ndamwambia atulie.
Sitaanguka.
Katulie huyo. Atulie. Kile ambacho nitakwambia ni moja. Hii dunia basi usimwangalie mtu mbaya. Ufanye kile ambacho Mungu alikuweka duniani na ukaende, nenda zako ya basi. Watu wengine wanaongea chafu. Wengine nasikia wanachukulia hii content gani? Kwa ajili vile ambacho tunapitia. Leo nitaongelea maana Ramsey aliongelea mara mingi sana kwa hiyo kitu. Kwa kile ambacho tunapitia sisi. Haungeongea. Ni uchungu mingi sana tunafikiria maana tumepoteza vitu mingi sana. Sana. Sana ndio maana saa zingine mimi huenda tu nimenyamaza. Sitakangi basi kusumbua mtu ama nisumbuliwe. Wajua. Maana nyinyi hamkuwa mnajua mimi nimeenda wapi kwa hizi siku kadhaa ambazo zilipita. So kile ambacho nitaambia mafans wangu, wale ambao mna comment vizuri ya basi, Mungu akawabariki. Sio kwamba tunataja jina la Mungu mimi ni mbaya, no. Si mbaya. Namuamini Mungu sana. Lakini kuna situation nyingine basi Mungu alikuja akiita wafuasi wake wengine shetani. Waelewa? So mafans wangu wale ambao mna comment pia mbaya, alafu mafans wa Levyne ambao wana comment pia mbaya, nakuombea Mungu akageuza basi mafikiro yako, ufuatilie na ujue kile ambacho kinatendeka hii duniani. Kesho ikawa kwangu, ama leo ikawa kwangu, kesho ni kwako. Huwezi jua. Unaona?
Yeah.
Maana kila mtu huzaliwa amefunga mkono wake. Umebeba nyota yako mkononi. Ni ung'ang'ana basi pia hii imetemete. Hamna mtu hii duniani huzaliwa akicheka. Hamna. Sisi huzaliwa tukilia. Maanake maisha inani inamaanisha kwa ile maisha ambayo tunaweza kupitia duniani, mengi yao ni ya kulia. Ndio maana mimi naonanga kufeli ama kupitia changamoto ni ndasema ni safari ya maisha. Maanake hiyo ndio inafanya unajipata saa zingine unaanza kucheka kwa vile vitu umepitia. Basi ukisha face makosa basi urekebishe. Hapo ndio unajua maisha, hapo ndio unajua maana ya maisha.
Watu wengi wanapitia shida mingi huko nje. Na utapata mtu anaelezea maisha kwa kiwango ambacho anaishi. We just some people they do survive, others they live. Unaona? So mafans wangu ile najua kwa nini unajiuliza mbona leo nimeongea hivi, ni uchungu, uchungu sana kabisa. Na wale ambao wanapiga vita za kiroho, wanapiga vita za kiu wakiwa wamenyamaza, basi Mungu awapiganie. Hivyo tu ndio nitawaambia.
Yeah.
Yeah.
So I think umesikia in everything, umesikia kila kitu. So shaelewa masaa imeenda, so imeeleweka.
Na masaa imeenda.
So I think tumalizia hapo. So Obinna, umesema kwamba vitu zako zirudishwe ndo uweze kumtoa ndani ya chupa ama vipi? Sasa condition ni gani?
Kwa hilo mimi siwezi lisema mbele ya kamera.
Maybe Sali wanaweza kuwa na watch huko ama wazazi watapata the condition ambayo itafanya umtoe.
Siwezi. Watanitafuta.
Wakutafute kwanza. Without that hatoki.
Hatoki hapo.
Mimi baba kaza hivyo kamba. Nafurahia ukikaza hivyo.
Sasa nitoka wapi anaenda wapi?
Nasema ukaze hiyo kamba usiwasikize.
Mimi siwezi sikiza basi mimi nitakojitokeza wakuje.
Na mjue mkuje kama mnajua Kizungu. Asikia Kiswahili yote. Naweza kuja muongeshe Kiswahili akose kuelewa.
Kabisa.
Kuja kama mnajua Kizungu. Mwenyewe ndio mmefunza watoto tabia mbaya. Kama nyinyi ni wazazi. Mimi naambia ukweli tu. Nipende unichukie lakini nakwambia kuume na huko.
Bro, ile chupa inaendelea kusonga.
Najua.
Hii chupa by the way ina move move.
Huh?
Mimi unaona hapa penye nimekaa. Hata ningetamani mlango ikue huko. Mtanipata bedroom, siwadanganyi. Mbele ya Mungu.
So, uzuri shaelewa everything, kila kitu ishajulikana. So guys, this is the episode mmekuwa mkifuatilia sana mkiwa mkijua. So mimi naona mambo yanaendelea kuchemka. We started from one thing, eh? Mambo yanazidi kwa guys, nimeshindwa kujua kwa nimeshindwa like kuelewa like hakuna loyal people. Me now for me I'm loyal. Me and Trish tuko loyal.
Hata mimi niko loyal.
Eh? Me and Trish we are so so loyal.
Hata mimi.
But mimi nashindwa familia zingine nikienda kila mahali ni kucheat.
Hata mimi
Hii kitu imeenda hivi kama a chain, unaona? Ilianza one thing imeenda imeenda imeenda.
Even me, I'm very loyal. That one I guarantee you.
Ikiwa unajua kila mtu anasemanga loyal lakini sasa
lakini ukichukua nini yake?
Yeah.
inachoma. So,
But mimi ni cheating kitambo. Sasa hii nikipata tu mtu ni hivyo, siwezi cheat by the way.
Ni hivyo.
Mimi sijawahi cheat.
Sasa hizi hata mimi niko market.
You've never.
Sijawahi cheat mimi. Mbona nikudanganya? Sijawahi cheat. Lakini nishakuaminia hivi. Mbona nikucheat? Wewe bora unipe muda wako, uniheshimu ya basi. Unipende.
Mwenye anaweza penda sura ngumu kama hii yangu, ukuje tuanze maisha bwana. Lakini ukuwe umejipanga panga.
Pale mimi sitaongea basi.
Hapo sasa hatuongea kitu yoyote.
Maana mimi nikiongea hapo.
Hatuongea, si hatuongea kitu yoyote.
Lakini
By the way, Team Strong. Mtu anapiganga salute.
hii Team Strong.
Tunavulia kofia, si ndio? By the way, those guys wamekuwa so supportive na mimi guys nazidi kuombea penye mnafanya kazi huko. Haki.
Mwenyezi Mungu aendelee tu kuwatia nguvu.
Awalinde. Awalinde na walinde zaidi mazee. Support Team Strong pia wametoa. Sijasema pia wengine, pia wengine wametoa. People wenye out of the country wametoa very very big support. Hata pia watu tuko nao huku Kenya pia. Thank you so much guys. Pia nyinyi mmetoa a very very big support. Mazee, navulia kofia.
Kenya pia nashukuru sana.
Eh? I've never seen support kama hii. Sijawahi ona.
Hebu sikia.
Shida ni?
Maji inamwagwa huko ndani sijui.
Shida ni?
Nini mbaya bro? Eh? Nini mbaya? Obinna. Obinna.
Stop it!
Nini mbaya?
Mimi hata nimeogopa walai.
Stop it!
What's happening bro?
It's okay bro. You can come man.
Eh? Ramsi kuja. What's happening?
Why rushing?
Eh?
I know I'm the only one who knows what's happening.
Nini mbaya bro? What's happening?
They are trying to rescue him.
Eh?
They are trying to rescue her.
Huyu. Eh. Acha tumalizie hapa. Ramsi.
Mimi hata nimeogopa.
So bro, acha tumalizie episode hapa, sawa?
Yeah. Hamna shida, mbona mnaoga nyinyi?
Hapana, ona tu. Tuje tumalizie tu hapo.
Walikuwa wanajaribu tu kumtoa hapa.
Eh, chupa iko.
Ataenda wapi?
Hiyo chupa iko?
Chupa iko.
Ibebe ndo niamini, ibebe.
Kwani huioni?
Ibebe.
Sasa hivi huioni? Chupa ipo ndio hii.
Ndo.
Chupa ipo.
Sawa, wao ndo wanatry kumrescue.
Kuna watu walikuwa wanajaribu kumreka. Yale ambayo walitumia basi kumnyonga Richi.
Sawa, acha tumalizie hapa. Sawa?
Yeah.
Yeah, acha tumalizie hapa. Camera person.